Endelea na kipindi chetu cha Saba Saba na PPR. Kwenye Saba Saba ya mwaka huu, miongoni mwa vyuo vikuu vilivyoshiriki ni hiki chuo kikuu kiongozi Tanzania, UDOM, chuo kikuu kikubwa kuliko vyuo vikuu vyote nchini Tanzania. Wamekuja na banda kubwa linalofanania, na mhusika wa UDOM atajitambulisha jina lake.
Majina yangu ni Rose Joseph, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwaka huu tunayo furaha kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma tumeweza kukutana tena na wananchi ambao wanatembelea mabanda, wanatembelea maonyesho ya 49 ya kimataifa ambayo kwa kweli yamekuwa na mvuto mkubwa. Na sisi kama chuo, mbali na kutangaza program zetu ambazo tunafundisha ambazo zinaanzia ngazi ya diploma mpaka PhD, pia tumekuja na bunifu za wanafunzi ambazo zinaelekea kuonyesha kwamba tumejizatiti katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaohitimu Chuo Kikuu cha Dodoma wanajiajiri au wanapata kitu cha kufanya bila kutegemea kuanza kukaa kusubiria ajira. Kwa hiyo mifano halisi ni utaiona kwenye banda ya vitu ambavyo wameweza kubuni, na vile vile tumeweza kufikiria kwa sababu kauli mbiu ya mwaka huu ya maonyesho haya ya Saba Saba inazungumzia fahari ya Tanzania, na fahari ya Tanzania ni kumfanya Mtanzania kuwa na furaha. Ili Mtanzania awe na furaha ni Mtanzania awe na afya njema. Kwa hiyo chuo kama chuo, kwa sababu tumewekeza kwenye elimu na tumebobea sana kwenye masuala ya afya na hususan kwenye masuala ya tiba lishe, tumekuja na huduma za bure kwenye banda letu, na moja ya huduma ambayo tunaitoa ni upimaji wa afya bure kwa wananchi ambao wanatembelea maonyesho ya kimataifa ya Saba Saba, lakini vile vile wanapata ushauri bure wa jinsi ya ulaji na kutumia vyakula kama kinga ya ili wao waweze kuwa na afya njema. Lakini pia wataweza kukutana na wanafunzi ambao wamekuja na tiba za magonjwa mbalimbali, malaria, UTI, magonjwa kama vile nimezungumzia UTI sugu, kisukari. Wameweza kubuni tiba ambayo inatokana 100% na vyakula na imefanya vizuri kwa watu wengi. Kwa hiyo tukaona ni wakati mzuri na wao wakaona nini ambacho wanafunzi wetu wamekuja nacho. Kwa hiyo ni banda ambalo limejisheheni vitu vingi, lakini pia tumeangalia swala zima la changamoto za afya ya akili. Afya ya akili imekuwa ni changamoto kubwa kwenye taifa letu, na msongo wa mawazo unakuta mtu anafikia hatua mpaka anafika kwenye depression. Kwa hiyo tukasema kwamba tuje na ubunifu ambapo tuna mfumo ambao unaweza ukatambua afya ya akili ya mtu ikoje, msongo wa mawazo uko kwenye hatua gani, level gani, na tunamshauri kwamba sasa hapa ulipofikia chukua hatua za makusudi za haraka za kupata wataalamu wa kushauri, kwa sababu stress level yako iko juu sana. Kwa hiyo njoo kwenye banda la Chuo Kikuu cha Dodoma utaona mambo mengi zikiwemo bunifu nyingine na mashine ambazo tumekuja nazo.
Ukiingia ndani ya banda la Chuo Kikuu cha Dodoma unapokelewa na picha nzuri sana inazunguka. Jinsi hii picha inavyozunguka inaonekana kama picha mjongeo hivi, lakini pia unaweza kuona picha nzuri nzuri kidogo, na pale ukutani kuna picha nzuri nzuri kidogo, na hapa kuna kitu kama sanamu hivi, na unaweza ukaona mpaka picha zenye sanamu ndani yake. Tuna mhusika wa hili banda atajitambulisha jina lake.
Jina langu ni Daniel Susuma. Hapa ni UDOM, idara ya Arts and Media Studies. Kazi zote hizi za sanaa zinazoonekana hapa ni kazi za sanaa na ubunifu kutoka wanafunzi wetu wa idara ya Arts and Media Studies. Picha hii hapa mbele ni picha jongefu, ni picha inayozunguka, ina maajabu yake yenye kuonyesha fahari ya Tanzania. Picha hii ina pande kuu nne ambapo inamuonesha mwasisi wetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, inaonesha jengo letu la Chuo Kikuu cha Dodoma ambapo ndicho chuo pekee kikubwa Afrika Mashariki na Kati, lakini pia inaonyesha madini kuwakilishwa na Tanzanite ambapo ni dini pekee linaloonyeshwa hapa Tanzania, lakini pia inaonyesha mlima wa Kilimanjaro ambapo ni fahari na sehemu ambapo tunawakilisha utalii hapa nchini.
Tumelitembelea banda la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM mwanzo mwisho. Tunarudi kwa mwenyeji wetu Rose Joseph. Hebu tueleze kidogo sasa, tumeona mambo makubwa mazuri UDOM mnaoyafanya. Una ujumbe gani kwa Watanzania kwa siku hizi 10 za maonyesho zilizobaki?
Mimi ujumbe wangu kwa Watanzania, elimu haina mwisho. Na unapotembelea maonyesho kama haya, kama ambavyo umeona kwa muhtasari mambo ambayo tunayo kwenye banda letu, ni wazi. Kwanza utaongeza ufahamu wako, utapanua mawazo yako, lakini unaweza ukapata wazo la jambo la kufanya. Kama sio kuongeza elimu, basi kupata walau mawazo ya biashara.
Lakini kama sio kupata mawazo ya biashara, unaweza ukapata mahali bora pa kumpeleka mtoto wako ili aweze kuwa na elimu bora ambayo itasaidia sio tu taifa, lakini itasaidia na familia. Kwa hiyo ni wasii wazazi, ni wasii wadau wetu wa elimu ambao ni wanafunzi watarajiwa ambao mmehitimu kidato cha sita na tunategemea matokeo yatatoka siku si nyingi. Mtembelee banda la Chuo Kikuu cha Dodoma, mje mjifunze, lakini kubwa muone watoto wanafunzi wetu wanavyofanya mambo makubwa ambayo yanashangaza ulimwengu. Karibuni sana Chuo Kikuu cha Dodoma, tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Karibuni Saba Saba.
Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika na mambo mengi uliyoyaona kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma. Ukija maonyesho ya Saba Saba, hakikisha kwamba kama hujapita Chuo Kikuu cha Dodoma, wewe jihesabu Saba Saba hujaenda. Tunaendelea na Saba Saba na PPR.